Chama cha Mapinduzi.
Jisikieni kwamba mko pamoja juu ya timu nzima hii ya mkoa na marafiki wa mheshimiwa wangu mbunge wa jimbo letu la wilaya Ikungi, jimbo la Magharibi. Vijana wangu, ninachotaka niseme lingine kwamba hili ni fundisho, mnatakiwa huko mnakoelekea. Ninyi bado ni vijana, taifa hili linahitaji vijana, na ndio nyinyi mlioko katika ukumbi huu. Mnatakiwa mjifunze huko mnakoelekea, iko siku na nyinyi pia mnaweza mkaja kuwa madisi. Sasa mnakumbuka huku nyuma tulifanya nini na mheshimiwa mbunge wetu? Mnakumbuka kwenye ukumbi wa Samueli, acha na mimi nifanyiwe hivi.
Kwa majina anaitwa Sharifa Jumanne Muhunda kutoka Puma. Leo ni siku ya tarehe 25 Krismasi mwezi wa 12. Tunasherehekea sikukuu ya Krismasi. Leo tumeamua kujumuika na marafiki wa Kingu. Tunapenda yani sapoti yake, anapenda watu, ni mtu wa watu, mkarimu. Tunashukuru sana kupata mbunge aisee mzuri wa wilaya ya Ikungi ya Singida Magharibi. Yaani hivi nampenda sana Kingu. Tunahitaji aendelee kuwa na moyo mmoja hivyo hivyo, aendelee kuwa na moyo huo huo. Nampenda sana mbunge wangu.
Asante kwa jina, naitwa Daniel Zablon, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM kata ya Kituntu. Mimi Mheshimiwa Elibariki Kingu ni rafiki yangu na tumekutana naye 2015 ikiwa anaomba nafasi ya umoja wa vijana kuwa katibu wa umoja wa vijana kata ya Kituntu. Hivyo ni Kingu ambaye namfahamu, ana maendeleo makubwa sana ndani ya jimbo letu. Tangu tumeanza kusikia wabunge katika jimbo la Magharibi, huyu ndio mbunge pekee ambaye nimeona ameleta maendeleo ndani ya jimbo la Singida Magharibi. Sijawahi kuona mbunge mwingine ambaye ameleta maendeleo kama Elibariki Emmanuel Kingu. Na mimi ni rafiki yake, popote pale alipo na mimi nitakuwepo, na iwe jua iwe mvua, mimi nitapambana naye na tutadili naye kuhakikisha maendeleo ya jimbo la Magharibi yanasonga mbele.
Naitwa Neema Mlewa Ngimba, niko hapa kijiji cha Puma, jimbo la Ikungi Magharibi. Tuna mheshimiwa wetu na anaitwa Elibariki Kingu, ni mbunge mpenda watu, ana upendo na kila rika, kina mama, watoto na vijana. Tunampenda sana. Na mimi nimemfahamu ilikuwa ni 2015, nilikuwa bado ni mwanafunzi, ila nilikuwa ni mpiga kura. Kwa hiyo nilipiga kura nikamchagua mheshimiwa kwa sababu ana sifa zote za kiongozi bora. Ni hivyo tu, ni ana sifa nyingi, lakini kwa uchache ni hizo tu.
Mimi kwa majina naitwa Miraji Hamisi Ramadhani, ni rafiki wa Kingu. Tuliandaa jambo na sasa leo limekamilika kama unavyoona, jambo limekaa sawa sawa. Napenda nimzungumzie Kingu kidogo sana kwa ufupi. Kingu ni mtu mwema, Kingu ni rafiki wa wote, Kingu ni mtu ambaye huwezi kufananisha na mtu mwingine. Labda mtajisikia vibaya endapo ukasikia hivi, lakini Kingu kwa namna ambavyo mimi toka nimemjua mpaka sasa, Kingu anapenda vijana, Kingu anapenda watu waweze kushirikiana kwa pamoja, ni mtu wa mfano, na sisi kama vijana tunajivunia Kingu. Na mimi nasema tu kwa sababu ni kijana wake, tuwe karibu na mheshimiwa huyu kuendelea kupambana kwa shughuli zingine za kujenga nchi, lakini pia kwa kuendelea kulinda chama chetu cha Mapinduzi, ili kusudi sasa tuweze kufanikiwa mambo yetu na mengine kwa ajili ya maslahi ya nchi.
Majina yangu naitwa Rashidi Juma Amimu, natokea wilaya Singida mjini. Nipo hapa siku ya leo kuungana na marafiki wa Elibariki Kingu, mbunge wa jimbo la Ikungi Magharibi, kusherehekea sikukuu ya Christmas kwa pamoja. Kipekee nimevutiwa sana kushiriki siku ya leo kwa sababu ya ukaribu nilionao na Mheshimiwa Kingu. Kingu amekuwa ni mtu wa kusikiliza na kushaurika pale ambapo panahitaji ushauri. Lakini pia amekuwa ni mwingi wa kusikiliza pale ambapo mtu unakuwa una shida au una jambo binafsi la kuweza kumshirikisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumekuwa na mahusiano ya karibu kwa muda mrefu, amekuwa ni msaada na nguzo kubwa kwangu pamoja na jamii kwa ujumla. Hivyo nikaona niwe ni sehemu ya kuungana na marafiki zake kuweza kusherehekea siku ya Krismasi pamoja, ikiwa na lengo la kuweza kumwombea dua yeye pamoja na familia yake, lakini kuweza kuliombea taifa kwa ujumla endelee kuwa na utulivu na amani. Kingu tunamtazama kama daraja na lulu katika jimbo la Ikungi Magharibi, lakini na mkoa wa Singida kwa ujumla, kwa sababu ameshafanya mengi ambayo yanaugusa mkoa kwa ujumla na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo machache, Napenda kusema kwamba namtakia kila la heri na tuko naye pamoja. Mungu aendelee kumbariki sana.
Kwa majina anaitwa Esther Emmanuel Andrew, ni katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Puma. Kwanza kabisa mheshimiwa wetu Elibariki Emmanuel Kingu ni rafiki kwa sababu ni mbunge ambaye anafikika, ni mbunge ambaye ni rafiki wa kila mtu. Unaweza ukawa na jambo lako ukaenda kuongea naye akakuelewa. Kwa hiyo ni rafiki wa kila mtu, anafikika kwa muda wowote. Mheshimiwa nimefahamiana naye 2020. Napenda kumwambia asante sana, lakini pia vijana wa Puma tunamkubali sana kutokana na kazi ambazo anazifanya, kazi nzuri. Lakini pia mheshimiwa ni kiongozi, naweza nikasema ni kiongozi wa mkoa mzima wa Singida, kwa sababu pia marafiki zake wote ni wa ndani ya mkoa wa Singida, kuanzia Manyoni, Itigi na Singida mjini. Ni mbunge wa, tunaweza tukasema ni mbunge wa Singida nzima.
Kwa majina naitwa Baraka Baraka, ni frendi wa Kingu, rafiki wa kweli wa Kingu. Na kwanza nianze moja kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutuletea kiongozi mwenye maono, mwenye upendo, mwenye kusikiliza na kujali. Elibariki Kingu amekuwa rafiki yangu muda mrefu, na chanzo cha urafiki cha mimi na Elibariki Kingu ni pale kutambua mchango mkubwa anaoweza kufanya kijana mmoja mmoja. Kingu amekuwa akibariki vijana, akiwashauri, akiwasihi, na miongoni mwao nimekuwa na mimi ni zao na ni kijana ambaye shughuli zangu zote za kichama nazozifanya sapoti kubwa inatoka kwa Elibariki Emmanuel Kingu. Na vijana sisi tusichoke, tumeona wengi anawanyanyua Elibariki Kingu, anawashika mkono, una kipaji ama kuna fursa yoyote imetokea, Elibariki Kingu amekuwa mtu ambaye anatukumbuka sisi vijana, na hajali wa jimbo lake pekee, bali ni vijana wote ambao wana uwezo, wana nia kufika mahali. Kingu amekuwa miongoni mwa vijana kuwashika mkono, na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki.
Kwa majina anaitwa Yusuf Hamis Dafi. Mimi ni miongoni mwa Friends of Kingu, rafiki wa Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu. Kwa pamoja tumekuja hapa kusherehekea Friends of Kingu. Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu ni mtu wa watu, ni mbunge wa watu wote, ni mbunge anaopenda watu wote. Kiukweli tunamshukuru kwa hili na tunamwombea mema popote alipo Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu. Kazi zake zinaonekana, anafanya kazi sana na anatupenda sisi vijana wote. Pongezi ende kwake kwa Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu.
Kwa jina naitwa Molel, kwa jina maarufu naitwa Ole. Mimi ni friend of Kingu, mimi rafiki yake Kingu. Kingu nilishajua naye tangu muda mrefu, nilijua naye kuanzia 2018 kwenye harakati hizi za siasa. Nilikutana na maendeleo aliyokuwa anafanya Kingu kwenye jimbo lake la Ikungi Magharibi, nikavutiwa sana na kazi yake ya utendaji kazi. Kweli nikamfahamu Kingu kwamba ni mchapakazi, ni kiongozi hodari, ni mtu kweli ambaye anawajali wananchi wake na anawasikiliza kila mtu, hana rika, hana kwamba huyu ni nani, awe wa daraja la juu na daraja la chini, ni kiongozi kweli. Huyu Kingu nilifahamiana naye na nilikuja kugundua kwamba Kingu ana karama ya uongozi, ni kiongozi bora, anatenda na ukikuta anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni anatekeleza kweli mpaka inazidi, kwa sababu Kingu anajitolea hata mfukoni mwake ili kukisaidia chama na kuwasaidia wananchi wake.
Kwa majina yangu naitwa Neli Lianga ama almaarufu Comrade Lianga. Ni mkazi wa wilaya ya Manyoni, jimbo la Manyoni, lakini niko hapa wilaya ya Ikungi katika jimbo la Ikungi Magharibi kwa sababu ya kitu kimoja tu. Tumekutana marafiki wa Kingu, mbunge wa jimbo la Ikungi Magharibi. Tuliamua sisi kama marafiki tukutane pamoja kwa ajili ya kusherekea Sherehe hii ya Krismasi tukiwa tuko pamoja, tuko timamu, na kwa sababu tu tunahitaji kufurahi sisi vijana wa Kingu, marafiki wa Kingu, kwa ajili ya vitu vingi sana ambavyo yeye anavifanya hususan kwetu sisi vijana wa mkoa huu wa Singida. Kwa uchache zaidi nikisema nimzungumzie Mheshimiwa Emmanuel Elibariki Kingu, kiukweli naweza nikachukua muda mrefu sana na nikashindwa kumzungumzia zaidi, lakini ni kiongozi mmoja mwadilifu, mwenye hekima, mwenye nidhamu sana, na ni msikivu, msikivu kwa mtu yoyote, msikivu kwa hata mtu ambaye yeye asiyemfahamu. Ukiweza kumfata ukazungumza naye, yeye ana uwezo wa kukutegea sikio na kukusikiliza kitu gani ambacho wewe unahitaji. Mimi nimefahamiana naye tangu mwaka 2015 mpaka sasa. Maana yake ni kwamba nimetoka tu kuwa rafiki yake, lakini pia namchukulia kama kaka yangu, kama kaka yangu, lakini ni kama vile mwanafamilia. Chochote nitakachokisikia kuhusu yeye, basi nimekuwa mwepesi na haraka kufika. Kwa hiyo kikubwa zaidi namuombea kila laheri. Kuna wakati natamani kwa uwezo wake aliyokuwa nao, kama hapo unavyoona kwamba amekuwa ni kiongozi mbunge peke yake ambaye anawakilisha kwenye bunge la dunia IPU, lakini natamani zaidi na zaidi siku nyingine hata nikamuona katika baraza la mawaziri akisimama kama naibu waziri, akisimama kama waziri, kwa sababu ana uwezo mkubwa Mheshimiwa Kingu, lakini pia ni kiongozi ambaye ni mwadilifu.
Kwa majina ninaitwa Mohamed Salum. Niende kwa kifupi sana. Nataka niseme Elibariki Kingu nilifahamiana naye mwaka 2015 akiwa mkuu wa wilaya Igunga. Alisema nia yake ya kuomba ubunge wa 2015. Alivyoshinda tuliona sifa ya Mheshimiwa Elibariki Kingu. Tulikuwa hatuna madaraja, umeme ulikuwa haujaenea vijiji hadi vijiji. Sasa hivi umeme ni mpaka kwenye vitongoji. Nje ya hivyo tunaona mambo makubwa yaliyofanywa. Kuna daraja moja liko pale Minyure, daraja la kisasa kabisa limejengwa pale. Hapa tulipo sasa hivi, hapa ninapoongea, shule inajengwa mpya ya kisasa Puma, na sasa hivi imefikia kiwango cha kupauliwa. Shule yenyewe ambayo inajengwa iko dabo, ambayo ina madarasa ya chekechea. Madarasa ya chekechea ni madarasa ambayo yanajengwa kisasa na atawekewa mpaka bembea za watoto. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa ambayo Mheshimiwa Elibariki Kingu. Niseme kwa ukweli wangu, Elibariki Kingu tunamkubali sana sisi vijana na viongozi kwa ujumla, kwa sababu anayatenda kwenye jimbo letu la Singida Magharibi anafanya mambo makubwa na ni mazuri, na tutaendelea kumpalilia tuhakikishe endelee kuwa mbunge mpaka pale atakaposema mimi basi, ila kwa sisi ataendelea kuongoza mpaka mwisho wa kusema yeye nimechoka. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa kutujia ninyi kusema sifa ya Mheshimiwa Elibariki Kingu ni mtu mwema. Elibariki Kingu hana tajiri, hana masikini, hana mtu mwenye matatizo. Yeye yuko sambamba na watu wote, anapambana kila hali. Nashuhudia siku moja tulikuwa naye kwenye gari yake, kweli alimkuta mama ametoka maji, akasema mama yangu ninakuonea huruma. Alishuka na kumsaidia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana huruma nyingi. Tunaomba kweli Elibariki endelee kuwa mbunge wetu, na kama itawezekana apewe kingine cheo, aendelee kuwasaidia Watanzania wote kwa ujumla. Asante sana.